Twende nalo hilo litatupunguzia migogoro pande zote. Rai yako uliyoitoa KINAPA myazingatie na hayo, hata wengine nishawaambia wengine, si tuko pamoja eh?
Nimemwambia ndio.
Ah, okay, good. Ni hawa KINAPA na nyie nishawaambia.
Pia utasaidia wale watoto ambao wako majumbani walikatiza masomo kwa sababu mbalimbali, aidha kwa kurudisha mashuleni waandikishwe upya ama kwa kupatiwa elimu mbadala kwenye hivyo vya maendeleo ya jamii au VETA na kupatiwa mitaji ili waweze kujiendeleza. Kwa hiyo lengo kubwa la mradi ndio hilo. Lakini pia mradi huu pia utajenga uwezo wa hizi bodi za shule pamoja na wale walimu wa malezi, matrons na patrons, lakini pia utajenga uwezo wa malaigwana na jamii kwa ujumla ili waweze kusimamia elimu na ya mtoto wa kike hasa. Kwa nini tumelenga sekondari zaidi ni kwamba kwenye shule za msingi serikali imetatua kwa kiasi kikubwa kero ambazo zilikuwa ziko kwenye elimu kwenye ngazi ya shule za msingi. Kwa hiyo lakini kwenye sekondari bado kuna changamoto nyingi, ndio maana tumelazimika kwenda hapo. Kwa hiyo nilikuwa na naomba mtufungulie kikao ili tuweze kuendelea, mengi tuliyopata kwenye mawasilisho. Asante.
Na shirika la KINAPA kwa sasa lina miradi ifuatayo ambayo ndio inaendelea kwa sasa au miradi ambayo tunaitekeleza kwa sasa hivi. Kwanza ni mradi wa WASH Improvement Program unaofadhiliwa na Water to Thrive. Kuna mradi wa Participatory Ecosystem Management Project unaofadhiliwa na UNDP. Tuna Gender Based Violence Prevention and Response unaofadhiliwa na Civil for Society. Alafu kuna Amani na Furaha Yangu unaofadhiliwa na mradi wa Women Fund Tanzania Trust. Alafu tuna mradi wa Livestock Climate and System Resilience ambao unafadhiliwa na ILRI wakishirikiana na IFAD na EU. Lakini tuna mradi mwingine ambao unaitwa Education Champions Network, Nipe Nafasi Yangu, Nipe Nafasi, ambao unafadhiliwa na Malala Fund ambao ndio umetuweka hapa leo. KINAPA ina mafanikio mbalimbali ambayo yametokea na shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika. Kwa hiyo tusikilize mafanikio ambayo shirika hili limeweza kupata. Shirika la KINAPA limewafikia zaidi ya watu 200,000 katika utekelezaji wa shughuli zake, ambapo tumewahi kuwa na miradi katika vijiji vyote 63 vya wilaya ya Kiteto, vijiji na mitaa 87 katika wilaya ya Simanjiro. Pia tumetekeleza miradi katika wilaya za Serengeti na Bunda mkoani Mara, Kilindi na Handeni mkoani Tanga, Mvomero mkoani Morogoro, Shemba na Kondoa mkoani Dodoma, Bagamoyo wilaya Chalinze mkoani Pwani. Baadhi ya shughuli zilizotekelezwa, yani hizo ndizo shughuli ambazo maeneo ambayo tumetekelezea kazi, lakini baadhi ya shughuli ambazo zimetekelezwa ni kama zifuatazo. Kwanza, kwa kushirikiana na jamii tumeanzisha vituo 42 vya kuendeleza watoto wadogo ambao ni ECD centers, ambazo zaidi ya watoto 2880 wamenufaika. Na hata sasa shule hizo zingine zimekuwa ni shule za msingi. Mfano ile Angapapa, mfano kuna ya katikati ambayo inaendelea hadi sasa, inatoa watoto wengi zaidi, tofauti na lengo lililokusudiwa kwamba ilikuwa ni kuandaa watoto tu wanapokuwa wadogo, baadaye wakishafika umri wa miaka 7 wanapelekwa shule. Kwa hiyo nyingi au baadhi ya hizo zimekuwa shule ya msingi hata sasa. Lakini vile vile tumefanikiwa kuchimba visima virefu 11, mabwawa 4 pamoja na visima vifupi 55 kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya mifugo pamoja na matumizi ya nyumbani. Vile vile tumefanikiwa kuwabadilisha tabia na mifumo ya chakula kwa jamii za Akie, hasa kuwafundisha na kuwawezesha kulima na kutunza chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea hapo asubuhi juu ya Akie. Sasa zamani ilikuwa ukienda katika vijiji vyao huwakuti.
Wameenda porini kuwinda na kutafuta na kuokota matunda. Lakini baada ya kuwawezesha kwa miradi hiyo ya kuwalimia mashamba, waliweza kusettle na baadaye pia kujenga zile ECD centers, watoto wakawa wanasoma, wanapata chakula, wanabadilika, wananunua mifugo, mbuzi, baadaye kubadilisha ng'ombe. Kwa hiyo hawakuenda tena kuhamia porini wote kama familia, anaenda tu kutafuta asali na matunda, baadaye wanarudi kwenye familia.
Ni nini lengo la mradi? Mradi wetu, lengo kuu la mradi huu unasema ni kusaidia katika kuboresha upatikanaji wa elimu bora ya sekondari kwa watoto wa kike hasa katika jamii za pembezoni katika mkoa wa Manyara. Na ni nini malengo mahususi ya mradi wetu? Lengo la kwanza ni kuongeza udahili wa watoto wa kike kwenye shule za sekondari, pia kupunguza idadi ya watoto wa kike wanaokatisha masomo ya sekondari na uandikishaji upya wa watoto wa kike waliokatisha masomo ya sekondari au kuwapatia elimu mbadala kama kuwapeleka kwenye vyuo vya ufundi kama VETA na vinginevyo. Ni zipi shughuli zitakazofanyika wakati wa utekelezaji wa mradi wetu? Kwanza kabisa kutakuwa na kufanyika kwa vikao ambapo tutafanya vikao kwa jamii juu ya mila na desturi kandamizi zinazowazuia watoto wa kike kupata elimu. Tunaamini jamii zetu bado kuna changamoto ya mila na desturi kandamizi zinazowazuia watoto wa kike kupata elimu. Kwa hivyo tutakwenda kufanya vikao na hizo jamii juu ya hizo mila kandamizi zinazowazuia watoto wa kike kupata elimu. Pia kutakuwa na kuundwa kwa vikundi vya majadiliano baina ya wanafunzi mashuleni, yani clubs, ambapo katika hizi clubs zitakazokwenda kuundwa mashuleni, watoto wa kike watapata nafasi ya kujadiliana mambo yao yanayowakabili na tutaweza kupata hata namna ya kutatua zile changamoto baada ya kujua ni changamoto gani na gani zinazowakabili ambazo bado hazijajulikana zaidi ya hapo. Pia shughuli nyingine ni kusaidia wanafunzi kutoka katika kaya pembezoni kwa mahitaji mbalimbali ya shule. Kama tunavyojua kaya za pembezoni zile ambazo zimejitenga, na katika hizo kaya inaweza ikawa ziko na hali duni, kwa hivyo wanafunzi wanaotoka katika kaya hiyo wanaweza wakawa hawana uwezo wa kumudu baadhi ya gharama wazazi wao wanashindwa kuzimudu. Hivyo tutakwenda kusaidia wanafunzi kutoka katika kaya hizo kwa mahitaji mbalimbali ya shuleni. Pia kuzuia matendo ya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa kike, ambapo tutasaidia kupaza sauti kwa ajili ya hayo matendo yanayofanyika kwa watoto wa kike. Shughuli nyingine ni kufanya vipindi na majadiliano kwa jamii kuhusu sera ya elimu ya Tanzania. Kama ambavyo sera ya elimu ya Tanzania ya mwaka 2014-15 inavyosema, tutakwenda kufanya vipindi kwa jamii kuwaelezea jinsi ya sera ya elimu inavyosema. Kwanza, elimu ni bure na ni muda gani watoto wapelekwe shule ili watoto wote waweze kufikia shuleni na kuweza kupata elimu inayowastahili. Shughuli nyingine ni kuendesha vikao vya kujenga uwezo kwa kamati za usimamizi mashuleni. Kama ambavyo tunajua mashuleni kuna kamati za usimamizi ambazo kuna baadhi ya maeneo kamati hizi zinajisahau. Kwa hiyo tutaenda kufanya vikao vya kuwajengea uwezo, kuwakumbusha majukumu yao, kusimama kwa namna gani ili shughuli za shule ziweze kuendelea na watu waweze kupata kile wanachostahili. Shughuli nyingine ni kuandaa vikao vya uhamasishaji kwa viongozi wa kimila pamoja na wa dini juu ya umuhimu wa elimu. Tukiamini kwamba viongozi wa kimila na kidini ni miongoni mwa wadau ambao tunawahitaji na wana sauti, wana hamasa katika jamii zao. Kwa hiyo kupitia wao tutakapofanya vikao vyao vya kuwahamasisha, tunaamini na wao wataenda kuhamasisha jamii yao iweze kulipokea hili swala na kulifanyia kazi na mradi wetu uweze kuenda kutekelezwa vizuri na kufikia lengo. Vile vile kutakuwa na ufuatiliaji wa udahili wa watoto wa kike kwa shule za sekondari. Kama tunavyojua matokeo yakitoka, kuna wanafunzi wanatakiwa kwenda sekondari, lakini kuna wengine wanaweza wasiendelee. Hivyo tutafanya kwa ukaribu ufuatiliaji wa hao watoto wanaodahiliwa kwenda shule waweze kufika shule. Ni nini mikakati ya utekelezaji wa mradi wetu? Katika kutekeleza mradi wetu kuna mikakati ambayo tumejiwekea ambayo itatusaidia kuweza kufikia lile lengo lililokusudiwa. Mikakati hiyo ni ipi? Kwanza, kutakuwepo kuna ushirikishwaji wa taasisi za kidini na kimila, ambapo viongozi wa kidini na kimila watasaidia katika kufikisha ujumbe kwa watu wanaowahudumia, na hii itarahisisha zaidi utekelezaji wa shughuli za mradi wetu. Tukiamini viongozi wa kidini na kimila katika maeneo yao wana hamasa, kwa hiyo tutawatumia hao, tutawashirikisha. Pia kutakuwa kuna matumizi sahihi ya takwimu Kwa ajili ya kuboresha huduma na kusaidia mipango ya halmashauri na serikali kwa ujumla. Vile vile uratibu wa shughuli zote, kutakuwa kuna uratibu wa shughuli zote kwa ushirikiano na serikali pamoja na wadau wengine kama asasi za kiraia, ambapo kila shughuli itakayofanywa itaandaliwa pamoja na ofisi za elimu katika ngazi ya wilaya na mkoa pamoja na ofisi za maendeleo ya jamii. Pia shirika la KINAPA litawashirikisha wadau wengine wanaofanya shughuli za namna hiyo katika wilaya husika.
Wale ambao walisomeshwa na shirika la KINAPA, naomba wanyoshe mkono. Tumepata mbunge ambaye pia alipata ni matunda ya kutokana na ufadhili wa KINAPA. Lakini juzi pia tumefaidika kupata DC aliyetangazwa kutoka Simanjiro, Dada Nai Lemea, na yeye alikuwa ni mwanafunzi mmojawapo ambaye tuliwasomesha ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaona tulifanya kazi, shirika lilifanya kazi, lakini walirudi pia kutoa shukrani na kulitumikia shirika. Kwa hiyo ni matunda ambayo tunajivunia kwamba shirika limefanya hivyo. Lakini vile vile ni kutoa elimu ya haki za ardhi, usimamizi bora wa ardhi, mipango ya matumizi bora ya ardhi pamoja na usimamizi wa rasilimali. Hapa pia tumefanikiwa kwa kiwango cha juu. Tumeweza kufanikiwa kupata nyanda za malisho za pamoja ambazo ndizo sasa zinaleta amani kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kwa kupata maeneo yao. Shirika limeanza kazi hii mapema miaka 2010 tulianza mchakato, 2013 tukapata Olengapa kama nyanda ya malisho ya pamoja ambayo ilikuwa ni muhimili. Baadaye 2018 ikapata zile nyanda zingine ambazo tunazo hata sasa za Alole, Kimbo na Napalai. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mafanikio pia ya kuhamasisha jamii na baadaye kupata nyanda hizo ambazo zimeweza kutusaidia wilayani kuhakikisha kwamba kila mtu anajua matumizi, na vijiji hivyo vyote vimepatiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Sio kwa nyanda za malisho tu, hapana, na mpango mzima. Ukitaka eneo la kilimo, eneo la makazi, eneo la vyanzo vya maji na matumizi mengineyo yote. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha au kuwa na vitalu vya miti pamoja na usambazaji wa miti au miche 300,000 kwa ajili ya kuotesha kwenye maeneo ya umma kama vile mashuleni, maeneo ya huduma za afya, magereza, polisi pamoja na maeneo ya watu binafsi.
Tunaliangalia hilo ambalo serikali imeliweka. Je, wanaenda sekondari, wanaenda kwenye centers? Kwa hiyo kuna mahala pazuri mimi napaona pa kuanzia sofa. Kuna vitu ambavyo serikali imeviona. Or else jingine ambalo naweza nikaliongeza hapa, kuna mambo yametolewa hapa, wanazungumzia watoto wa kike kwamba vipi watoto wa kike, watoto wa kike, wa kiume vipi? Tutumie pia nafasi hii. Yaani ukishapata msaada sehemu moja, si una concentrate sehemu nyingine? Hebu sasa na sisi wengine kupitia njia hizi nyingine tuwaangalie watoto wa kiume ambao hawako Malala. Tunaelewana vizuri? Tuwaangalie hawa wa kiume ambao hawako Malala. Malala ameshakuja, ameshasaidia, lakini tusiwaache hawa watoto wa kiume. Kwa hiyo kwenye hiyo programu yenu, hebu ongezeni pia idadi ya watoto wa kiume, kwa sababu nao wana changamoto zao. Wakati hawa wanaendelea, si kwamba tunawatoa kwa sababu nyinyi nenda Malala nyie, lakini tuongeze pia na watoto wa kiume. Najua sasa hivi hii sio Malala eh? Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la ndoa zinavunjika. Yaani ndoa zinavunjika tu. Lakini kitaalamu ukifuatilia kwa undani, kwa nini kiwango cha kuvunjika ndoa kinaongezeka? Kinaongezeka kwa sababu unajua mtoto wa kike tangu akiwa mdogo anakuwa anafanya kazi eh? Hata mama anamwambia wewe, kazi unafanya na utakuja kuolewa na nani? Utaolewa na nani wewe? Yaani anakumbushwa kwamba unatakiwa uende hivi ndio utapata mme. Si ndio kina dada mnaambiwa? Sisi kwetu huko vijijini walikuwa wanatuambia yani kwamba ukitaka kwenda kuoa enzi hizo, lakini wakati watu wanaoa kwa utaratibu, Siku hizi utaratibu unaanzia disco. Lakini enzi hizo kuna utaratibu ulikuwa uko vizuri. Nasema unaenda asubuhi kwenye nyumba fulani uone ule uwanja umefagiliwa. Lakini ukikuta takataka ziko pale na nini na pale pana mabinti wanne. Iliyopita siku ya kwanza uwanja saa 4 mchafu. Saa ngapi lake mkulima kalitolea macho. Huyu mkulima mrudishe nyuma. Huko huko programu yenu ninyi ni kufundishwa namna bora ya kilimo. Kulima kwa njia za kisasa, kupanda mbegu bora, kufanya management nzuri ya shamba, atoke kwenye gunia 6 kwa eka aje kwenye gunia 20. Tena mimi nazungumza kwa uchache, lakini anaweza kavuna mpaka gunia 30 kama ametumia njia zilizo sahihi. Halafu umemalizana naye, kwa sababu pressure unaipunguza huku kwa kumfundisha njia bora za kilimo. Umemalizana kwa sababu anahangaika kwa sababu ya chakula, anahangaika kwa sababu ya biashara, kupata kuuza kidogo ziada. Kwa niona hili nilizungumze kama sehemu ya rai yako uliyoitoa. Kina myazingatie na hayo.
Tumepokea
Hata wengine nishawaambia wengine. Sisi tuko pamoja eh?
ndio.
Ah, okay, good. Ni hawa kina pananye nishawaambia. Kwa hiyo tuende nalo hilo. Litatupunguzia migogoro pande zote mbili. Jamani, mimi nawashukuru sana. Na was it seminar ama ni nini?
Ni utambulisho mradi kikao.
Kikao chetu cha utambulisho wa mradi tumekifunga rasmi na karibuni sana.